Ahiba, je, mtu uko katika sakaratul maut, turudi huko ambapo Qur'ani wao waithibitisha kwenye sakaratul maut, wanaithibitisha baada dafni, ambao yale mafunzo ya Mtume halisi hawayataki, zile dua ambazo wanazithibitisha wao wenyewe, kisha hurudi wakazibadilisha wakazifanya kwamba ni Qur'ani, yuharifuna alkalima an mawadhihi. Lakini nawaambia mafunzo yako ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu katika sakaratul maut, tena ni hadithi lakinu mautakum la ilaha illa Allah, iko Qur'ani hapo, man kana akhira kalamihi la ilaha illa Allah inda almauti dakhala aljanna yawman min ad-dahri. Akaenda kwenye barobaro mmoja huko katika sakaratul mauti, pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuhimiza la ilaha illa Allah, hakumsomea Qur'ani. Kisha jamaa sema Qur'ani yote pia twaweza kusoma. Kwa hivyo ina maana hata alokufa unaweza kumsomea tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Alokufa waweza kumsomea inna firauna kana min qaumi Musa fabagha alayhi wa atainahu min alkunuzi ma inna mafatihahu latanuu bil usba. Unaona yani inna firauna ala fil ardi waja'ala ahlaha shia. Stori za kina Firauna na Karun, kwa kuwa Qur'ani yote huenda kusomewa mai. Famali haulai alqaum la yakaduna yafqahuna haditha. Waelezwe vipi watu hawa mpaka waelewe? Nasallallahu salam.
Nini Qur'ani unapoisoma kuwa ni dua, yaja ni dua, na wakati ukisoma Qur'an pamoja na kwamba ni hifdhi, yaja ni hifdhi, kama inavyokuja wakati ukizunguka Alkaba ukisema rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar, yatumika ni dua, yatumika ni Qur'an. Pili lingine katika hiyo hiyo Qur'an ambao maiti asomewa suratul Fatiha, pale yasomwa ni Qur'ani na imetangamanishwa pamoja na dua, manake zile za maiti ambaye akusudiwa zile thawabu zimfikie ule maiti. Kwa hivyo Qur'ani ikenda ni dua, ikenda ni qiraa ni qiraa.
Turudi kwenye khitma, kumsomea aliyokufa ama kumsomea mtu uko katika sakaratul maut. Hii hapa ndipo pahala ambapo tunavutana sisi na jamaa. Sisi tunasema hakuna hadithi hata moja iloswihi ya kusomwa Qur'ani kumsomea mtu ambaye uko katika pirika pirika za kufa, wala hakuna hadithi hata moja iloswihi ya kusoma Qur'ani baada dafni, baada ya kumzika, na hadithi zote zimetajwa kuhusu udhaifu wake.
Ulama usulul fiqh wasema la yunkaru lmukhtalafu fihi wa innama yunkaru lmujmau alayhi, jambo ambalo wanazuoni wamekhtalifiana halikatazwi, hakuna ruhusa kulikataza jambo lile. Wa innama yunkaru lmujmau alayhi, lile linalokatazwa ni lile ambalo kwamba wamefikiana wanazuoni kulikataza. Kwa hiyo twataka katazo, hadithi au aya.
Mumesikia kutoka kwa ndugu ya kwamba kila wanapozungumza hudai kwamba kwa huku hakujatoka hadithi wala hakujatoka aya, lakini nyinyi mumewekwa ndio majaji, mutapima haya mambo. Ahibati fillah, twendeni katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam baada dafni, alisemaje? Istaghfiru li akhikum wasalu lahu tathbita fa innahu alana yusal. Hiyo ni Qur'ani, huko nkusoma Qur'ani, na hii ni hadithi ambayo ni sahihi. Mtakieni istighfari ndugu yenu, mumuombee tathbit, hivi sasa yuaulizwa. Hiyo ni Qur'ani.
Ibn Taymiyyah katika kitabu chake Iqtidai Siratul Mustaqim asema kwamba hakika hizi thawabu za ibada za kufanya za kimwili za swala na kusoma Qur'ani na yani kusoma ambayo ni Qur'ani na vitu zingine sio kwa Qur'ani, yamfikia maiti kama inavyomfikia thawabu za ibada nyingine za mali, na hii bil ijmai. Na haya ndiyo madhhabu ya Abu Hanifa na Ahmad na wasokuwa hao, na ni kauli ya pote katika taifu ya min ashabi Shafi wa Malik, na hili ni katika jambo lililosibu kabisa lenye dalili nyingi kama tulivyokuelezea hapa.
Watatukujibu kwa sababu mpaka sasa kila tunazotolea kutokamana na hadithi na sunna iliyosihi katika mtu katika sakaratul maut aba baada dafni, hamutaki tu kuelewa. Sisi tumetegemea ahadithi sahihi. Hadithi ya kwanza ni Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema mwenyewe wakati mtu uko katika sakaratul maut kwa kusema lakinu mautakum la ilaha illa Allah, na mautakum hapa Nawawi ametafsiri ni mtu katika sakaratul maut. Moja. Mbili, baada dafni Hakuna kisomo, ni Mtume sallallahu alaihi wasallam kusimama janibil qabr na kusema istaghfiru li akhikum wasalu lahu tathbita fa innahu alana yusal. Huu ni ufasaha wa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fasaha kushinda nyinyi.
Katika hadithi Mtume mwenyewe katuambia, Mtume katuambia, na nataka mumsikize sana Mtume. Mtume asema idha mata ibnu adama inqataa amaluhu, mwanadamu akishakufa amali zake zimekatika. Zimekatika vipi? Ina maana thawabu hazimfikii? Hakusema inqataa thawabu, hakusema inqataa thawabuhu, inqataa amalu, kwa sababu kuna watu hapa, mamangu ankufa, nitakwenda Maka, nitaenda kumhijia. Hakuna inqata amalu illa min thalathin, isipokuwa amali tatu thawabu zinakwenda. Amali ya kwanza sadakatin jaria, sadaka yenye kuendelea. Jambo la pili au ilmin yuntafau bihi, na hii naomba Waislamu nyote mtumie ilmu yenye manufaa. Jambo la tatu au waladin salihin yadula. Angalieni Mtume hodari jamaa. Mtume hakusema au waladihi salih, mtoto wake lazima yeye, waladin, mtoto yoyote, salihin, muhimu amesifika ni mwema. Uweza kumchukua mtoto wa jirani yako ukamlea ukamsomesha, akakumbuka baba fulani mashallah ndio amenifikisha hapa, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinu fil janna.
Idha mata ibnu adam inqata amaluhu, akazitaja mpaka mwisho, sadaqatin jariya au ilmin yuntafau bihi au waladin salihin yad'u lahu. Imebainisha wazi kwa hadithi, mtoto mwema anayemwombea, si mtoto mwema anayemsomea. Sasa si uchali wa kuzisardi aya kisha kuitoa hadithi inaolenga katika maana ya dua. La maiti ni kuombewa, si kusomewa.
Katika Adhkaru al-Imam an-Nawawi, Ibn Umar ni mtoto wa Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu, ambaye kwamba alikuwa haachi sunna ya Bwana Mtume alayhi salatu wasalam hata moja. Ibn Umar asema yustahabu, suniwa, an yuqraa, isomwe, ala alqabri, kaburi, baada dafni, baada ya mtu kushakuzikwa, asomewe nini? Asomewe awaili surat al-Baqara na surat al-Fatiha na khatimat al-Baqara, surat al-Fatiha na mwisho wa surat al-Baqara. Tukisoma ina maana gani? Ndio tumesomea tutoke wetu? La, ina maana thawabu zake zitamfikia yule tulomzika pale.
Ama hadithi ya Ibn Umar aloisoma al-akh ya kwamba alikuwa akisoma mbele ya kaburi baada dafni awwal al-Baqara wa khatimataha, ahibati fillah, akhrajahu al-Baihaqi. Hadithi imetolewa na Baihaqi wa Tabrani, wa fi sanadihi majhulun wal majhulu la taqumu bihi hujja. Hii ni hadithi ambayo ni dhaifun, haina mashiko kabisa, na ni hatari kubwa kuleta dalili zisizokuwa na mashiko ambazo ni dhaifu kwenda kulithibitisha jambo ambalo halikuthubutu kisheria.
Kwa pale pale, kwa kuwa hoja zimetolewa, aya, hadithi, lakini bado hatujapata kwa wapinzani wetu aya yoyote wala hadithi yoyote kuonyesha kwamba kusoma khitma, kumsomea maiti Qur'ani kuwa haifai. Inna Allaha farada alaykum alfaraida fala tudayuha, hakika Mwenyezi Mungu amewafaradhishia nyinyi faradhi msizipoteze. Wa hadda hududa fala ta'taduha, na ameweka mipaka musiruke. Wa harrama alashyaa fala tantahikuha, na akaharamisha baadhi ya vitu vile vile msivikurubie. Wasakata an ashyai min ghairi nisyanin fahuwa rahmatun bikum fala tabhathu anha, na vile vile akanyamaza kwa mambo fulani, hakusema fanyeni wala msifanye. Kwa hiyo katika yale aliyoyanyamaza Mtume sallallahu alaihi wasallam asema msiyapekue, fahuwa rahmatun bikum, hayo ni rehma kwenu nyinyi. Kwa hiyo nyinyi ichukueni rehma kama ile. Kwa hiyo sisi yale tuko katika rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yale ambayo kwamba ameyanyamaza hakuyakataza.